Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu llaha lana al-i'ana fima tawafaina min al-ibana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhanahu wa ta'ala pale Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tuna kipindi chetu kinachoenda kwa anwani inayosema wadhaifu albinkrias, utendaji kazi wa kongosho, utendaji kazi wa kongosho. Kwa hiyo kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala tutapata kujifunza mambo mengi. Kongosho inafanya kazi gani katika mwili wa mwanadamu, na kila mwanadamu anacho kiungo hicho cha kongosho kinachopatikana eneo hili nyuma ya utumbo katika hali za namna hiyo. Sasa tunaanza kwa kusema hivi, pancreas kwa maana ya kongosho ni moja ya kiungo miongoni mwa viungo vya mwanadamu. Inapatikana pancreas ndani ya utumbo, nyuma ya utumbo wa mwanadamu. Zipo kazi nyingi sana za pancreas kwa maana ya kongosho. Zipo kazi nyingi sana za pancreas kwa maana ya kongosho ndani ya mwili wa mwanadamu, kama vile kazi hizo za pancreas zinazopatikana ndani ya mwili wa mwanadamu ni kama kusaidia kusaga vyakula na kuongeza mmeng'enyo wa vyakula vilivyoliwa na mwanadamu kwa ajili ya kutoa homoni na enzyme. Hii ni moja ya kazi ya kwanza ya kiungo kinachoitwa kongosho. Kongosho kama itakuja kupoteza mwelekeo, hilo ni tatizo. Ama kazi ya pili ya kongosho tunasema kusaidia kuweka kiwango sawa cha sukari katika damu kwa njia ya kumwaga homoni ya insulin. Yani kwa asilimia kubwa mwanadamu anakula vyakula ambavyo vimejaa kiwango kikubwa cha sukari. Sasa kama mwanadamu kiwango kikubwa cha chakula anachokila kimejaa kiwango kikubwa cha sukari, kama itatokelezea mwili ukawa unakusanya ile sukari yote iliyoliwa na mwanadamu kwa maana ndani ya vyakula, kisha ikaingizwa moja kwa moja katika mzunguko wa damu, basi jamii nyingi sana kama takriban zote tutakuwa tunaugua maradhi ya sukari. Lakini Mungu alivyokuwa ni fundi wa kuumba, anajua kabisa huyu mwanadamu atakula vyakula vingi ambavyo vinakuwa na kiwango cha sukari. Sasa basi, ili kwenda kuiacha sukari yako katika mwili wako ikae katika kiwango kinachotakiwa, Mwenyezi Mungu akatutengenezea kiungo kinachoitwa kongosho. Kwa maana ya kwamba kama mwanadamu atakula sukari nyingi, vyakula vyenye sukari nyingi ile au sukari ikaenda kuzidi katika mwili wa mwanadamu, basi hii kongosho inafanya kazi ya kumwaga zile enzyme, zile nini homoni ya insulin. Maana yake kwenda kupunguza kiwango cha sukari kilichomo ndani ya mwili wa mwanadamu. Angalia ufundi wake Mwenyezi Mungu namna gani ulivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo baadhi ya homoni zinavyosaidia baada ya kumwagwa na pancreas na kwenda kuondosha gesi tumboni, kutoa taarifa kwa utumbo kutaka kujua nini ni muda gani utumbo utamaliza kazi yake ya usagaji wa chakula, ili kuwezesha pancreas kutoa taarifa kwa mwanadamu ili apate hamu ya kula. Mwenyezi Mungu wallahi ni fundi sana. Subhana man khalaqa.
Tabarakallah. Kwa hiyo tunasema kama jinsi ambavyo baadhi ya homoni zinavyosaidia baada ya kumwagwa na pancreas na kwenda kuondosha gesi tumboni katika utumbo wa mwanadamu na kuweza kutoa taarifa kwa utumbo kutaka kujua ni muda gani utumbo utamaliza kazi yake ya usagaji wa chakula, ili kuwezesha pancreas kutoa taarifa kwa mwanadamu ili apate hamu ya kula. Huu ndio ufundi wake Allah tabaraka wa taala. Yapo matatizo mengi ambayo hutokea kwa kongosho, matatizo ya kimaradhi kama vile maradhi ya maumivu ya kongosho yenyewe, lakini pia saratani ya kongosho. Na ndio maana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa kujua wapo watu wengi ambao wanapata matatizo au wanadhurika afya zao kwa sababu ya kongosho, tukakuandalia pia dawa yetu hii inaitwa Pancreas. Hii dawa ni dawa muhimu sana kwa ajili ya kwenda kuiweka kongosho yako ikae sawa na iweze kuzalisha homoni ya insulin vizuri na kwenda kupambana na sukari vyema na kwenda kuamsha sukari ambayo iliyoshuka katika mwili wako, na hata pia kwenda kusaidia mmeng'enyo wa chakula katika tumbo lako. Kama jinsi ambavyo tulivyoona kwamba kongosho miongoni mwa kazi zake zingine ni kuzalisha hormones ambazo zinazoenda kusaidia ule umeng'enyaji wa chakula na umalizikaji wa chakula katika utumbo, ili ipatikane taarifa kutoka katika utumbo kupelekwa taarifa hiyo katika kiungo cha kongosho, na kongosho ikishapokea zile taarifa inatoa na yenyewe taarifa kwa mwanadamu kwamba sasa tumboni hakuna kitu, inahitajika ule. Katika hali za namna hiyo ndipo pale mwanadamu anasikia njaa. Hizi ni kazi zote za kongosho. Sasa tunaendelea katika kipindi chetu katika anwani yetu hii tunasema utendaji wa kongosho. Utendaji wa kongosho upoje? Tunasema utoaji wa kongosho kutoa homoni ni moja ya jambo muhimu sana katika afya ya kongosho yenyewe, lakini pia katika afya ya mwili wa mwanadamu, na ndio usalama wa mfumo mzima wa mwili. Kwa mfano mfumo wa mishipa midogo midogo kuwepo ile kongosho kuwa salama ni moja ya usalama pia wa mishipa midogo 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 katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia kongosho kuwa salama na yenye afya njema basi ni itaweka mfumo ulio mzuri wa mzunguko wa damu na kulinda mishipa ya damu pia iweze kulindwa na kuwa salama. Sawa, kama jinsi ambavyo mzunguko mzuri wa sukari katika damu ya mwanadamu ulio katika kiwango kizuri kinaweza kurejesha afya ya ini na afya ya figo na afya ya ubongo. Kumbe utaona kwamba kuna umuhimu sana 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 wa kuzilinda afya zetu na hasa kiungo hichi cha kongosho na kukiacha kikawa salama kwa uwezo wake Tabaraka wa Taala. Na ndio maana na mimi tukaweza kujitahidi kwa namna ambavyo walivyotuelekeza walimu zetu na mashehe zetu kupitia kwa wanazuoni waliokwisha tangulia kama Ibn Sina katika kitabu chake kinachoitwa Tibi Shaabi, na hata ukimwangalia mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal ameweza kueleza kwa mapana na marefu katika hali ya kuweza kurejesha afya ya kongosho. Kwa hivyo mimi nikusubiri wewe ambaye upo hapa kwetu Dar es Salaam au upo mikoani au upo katika nchi nyingine zozote zile, niagize kwa kukupa dawa yako hii ya Pancreas, na nitakupa kwa kiwango cha dozi ili iweze kwenda kuiweka kongosho yako sawa na kutibia yale matatizo mengine yote ambayo yaliyoanzishwa kwa sababu kongosho imefeli, au kwa sababu kongosho haizalishi tena homoni ya insulin au haizalishi homoni ya glucagon katika hali za namna hiyo na mambo mengine mengi. Na hata hivyo tunasema kama jinsi ambavyo imekubalika kitaalamu kuwa kongosho inayo sehemu ya mfumo wa ghuddati samai, kitaalamu tunaita hivyo, kwa namna ambayo inafanya umwagaji wa aina mbili za homoni katika mwili wa mwanadamu, homoni ambazo ni muhimu sana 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 katika maisha ya mwanadamu na ambazo hufanya kazi ya upangiliaji kiwango kizuri cha sukari katika damu ya mwanadamu. Miongoni mwa homoni hizo zinazozalishwa na kongosho, homoni hizo mbili ni insulin na homoni ya glucagon. Sasa kazi ya ama hii insulin Kazi ya hii insulin ambayo ni homoni inayozalishwa katika kongosho, tunasema hufanya kazi nzuri ya kongosho kwa kumwaga homoni ya insulin kipindi ambacho sukari inapokuwa imepanda sana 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 katika damu ya mwanadamu, ndipo kongosho inamwaga homoni hiyo ya insulin, hivyo kwenda kupunguza kiwango kikubwa cha sukari iliyopanda katika damu ya mwanadamu. Unaona ufundi wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna ile homoni ya glucagon ambayo kwa lugha ya Kiarabu inaitwa glukajoni, ambayo kipindi inapotokea sukari imeshuka katika mwili wa mwanadamu, inapotokelezea sukari imeshuka au imepungua katika mwili wa mwanadamu, basi kongosho pia husimama vyema kuzalisha homoni ya glucagon ili kwenda kuzidisha sukari katika damu ya mwanadamu. Sasa unaona namna gani kwamba kumbe kongosho ni kitu muhimu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kumbe kongosho ni kitu muhimu sana kuilinda afya yako. Ili afya yako ikae sawa, inahitajika kongosho ikae sawa. Kama kongosho itafeli, maana yake sukari itapanda katika mwili wako mpaka kiwango kisichoelezeka. Kama kongosho itafeli, maana yake sukari itashuka zaidi katika mwili wako kwa kiwango kisichoelezeka. Na hayo yote ni kwa sababu homoni zile mbili zinakuwa hazipatikani katika kuzalishwa na kongosho katika hali za namna hiyo. Sasa ili kwenda kuiweka kongosho yako ikae sawa na kurudia kuwa na afya njema, jitahidi uipate dawa yetu hii inaitwa Binkrias. Nitakufikishia popote pale ulipo, upo hapa Dar es Salaam au upo nchi nyingine yoyote duniani, tutakufikishia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na utaenda kukaa sawa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini kuna kitu kingine tunasema utendaji kazi wa kongosho wa kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Hebu angalia sasa katika mmeng'enyo wa chakula kongosho inahusika vipi, ili uweze kuona namna gani kongosho yako haitakiwi uiache hivi hivi bure bure. Tunasema kongosho hutoa baadhi ya enzyme mbalimbali ambazo hufanya kazi pamoja na juisi ya manjano ambayo hutokea katika ini na nyongo ili kusaidia usagaji vyakula vyote vilivyoliwa na mwanadamu hadi kusaidia mmeng'enyo wa chakula kuwa mzuri na hata kusaidia mwili kunyonya virutubisho vyote vilivyomo ndani ya chakula hicho ulichokila. Miongoni mwa enzyme zinazozalishwa ni hizi zifuatazo. Miongoni mwa enzyme zinazozalishwa na kongosho ili kwenda kutengeneza mmeng'enyo wa chakula ukae sawa ni enzyme hizi zifuatazo. Kwanza kuna enzyme inaitwa lipase, yani lipase. Inafanya kazi hii enzyme, enzyme hii ya lipase au lipase inafanya kazi enzyme ya lipase sambamba na juisi ya manjano kwa kuvunja na kuyeyusha mafuta katika utumbo wa mwanadamu, mafuta ambayo kama yataendelea kuwepo yanaweza kusababisha tatizo katika ufyonzaji, yanaweza kusababisha matatizo katika ufyonzaji, hivyo kusababisha kuhara na utumbo kuendelea kujaa mafuta katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hata wale ambao wana mavitambi makubwa, miongoni mwa sababu ni kama hizi, yaani utumbo unakuwa na mafuta mengi kwa sababu ya vyakula, na vile vyakula vimeshindwa kuyeyushwa yale mafuta yake kwa sababu kongosho imefeli kuzalisha enzyme ya lipase ambayo inaenda kukutana na yale maji ya manjano ya nyongo na kwenda kuyeyusha mafuta ya vyakula vilivyoliwa na mwanadamu. Kwa hivyo unamkuta mtu tumbo linazidi kuongezeka tu, linakuwa kubwa, linakuwa kubwa, anasema ni kitambi, ni kitambi, kumbe kongosho yake imefeli katika hali za namna hiyo. Ili kuipata dawa yetu, basi jitahidi, naambie Shekh Khamis Suleiman na mimi nataka hiyo dawa inaitwa Binkriasi, tutakufikishia huko ulipo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini pia enzyme aina ya pili inaitwa protease au protease. Anasema inafanya kazi enzyme inayotambulika kwa jina la protease, kuzivunja protini mbalimbali katika mwili wa mwanadamu na kujenga kinga mwilini dhidi ya bakteria na kuondosha Asidi iliyosheheni ndani ya utumbo wa mwanadamu. Kwa hiyo asidi nayo kizidi, kunakuwa na yale matatizo ya gesi, unakuwa tumbo limejaa gesi, tumbo limejaa gesi, tumbo linavimba, tumbo linajaa, kuvembewa kama kuvembewa. Kumbe kwa sababu kongosho yako imepoteza mwelekeo. Jitahidi uipate dawa yetu ya Pancreas ambayo itaenda kutibia kongosho yako na kufanya mmeng'enyo wa chakula ukae sawa, lakini pia na kutibia tatizo la mfumo wa ini na mfumo wa nyongo yako. Lakini enzyme ya tatu tuliyosema ambayo inazalishwa na pancreas ni kongosho, tunasema al-amilizu, kwa Kiarabu wanasema al-amilizu, ambao kwa kitaalamu wanasema amylase. Yani inasaidia enzyme ya amylase kuvunja nasha na kuigeuza kuwa sukari katika hali za namna hiyo. Kisha inageuzwa hiyo sukari, baada ya kuwa imeshageuzwa kuwa sukari, inageuzwa tena kuwa ni umeme na kwenda kuongeza mahitajio ya umeme katika mwili wa mwanadamu. Yaani mwili wa mwanadamu ambao ulikuwa umepungukiwa na umeme unaenda kuzalishiwa umeme, kama jinsi ambavyo carbohydrate isiyomeng'enywa yaweza kusababisha tatizo la kuhara na kupungukiwa kwa umeme katika hali za namna hiyo. Lakini pia kuna enzyme nyingine ambayo inazalishwa na pancreas ambayo ni muhimu sana katika umeng'enyaji wa chakula, inaitwa al-ghastrina na gastrin. Yaani tumbo, tunasema utumbo unaweza kuzalisha gesi nyingi sana tumboni kulingana na vyakula. Hivyo enzyme ya gastrina hufanya kazi ya kuondosha gesi hiyo na kuacha utumbo katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Na hata hivyo tunasema ya kwamba kuna enzyme nyingine ambayo inapatikana ndani mwake inazalishwa na kongosho ambayo inaitwa amilina amilen. Enzyme hii hutengeneza chembechembe za bita katika kongosho. Hivyo kwa kupatikana chembechembe hizo ndipo mtu huanza kuhisi njaa au hamu ya chakula katika hali za namna hiyo. Sasa yote haya kama itakuwa imekosekana, kwako, maana yake kongosho yako imekwisha feli katika hali za namna hiyo. Ndio maana tunasema tunakutibia kwa dawa bora inaitwa Pancreas. Niambie popote pale ulipo ulimwenguni, katika nchi yoyote ile, nitakufikishia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa basi, namna gani basi utaweza kujitambua kwamba unasumbuliwa na kongosho? Tunasema dalili za kufa kwa kongosho ni hizi, au dalili za kuweza kujitambua kwamba una tatizo la kongosho ni kama hizi zifuatazo. Dalili za kufa kwa kongosho tunasema zinatofautiana sana viashiria vya dalili za maumivu ya kongosho ikiwa ndio kwanza tatizo linaanza. Miongoni mwa alama za dalili za kongosho yenye maumivu makali ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza tunasema maumivu makali ya juu ya tumbo, utakuwa na maumivu makali ya juu ya tumbo. Lakini pia dalili ya pili tunasema ni maumivu ya tumbo kuelekea upande wa mgongo, kutakuwa na tatizo hilo. Mtu anasema anasikia maumivu ya tumbo au hapa kifuani, maumivu yale yanakwenda mpaka yanatokezea upande wa mgongoni katika hali za namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kufa kwa kongosho. Lakini pia dalili nyingine ya mtu kujitambua kwamba kongosho yake inaenda kufa, tunasema ni maumivu wakati wa kulishika tumbo. Yaani mtu anapokuwa analishikashika tumbo anasikia maumivu makali. Hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba una tatizo la kongosho. Lakini pia dalili nyingine ya kufa kwa kongosho tunasema ni homa. Ama dalili nyingine ya kufa kwa kongosho tunasema ni kutapika. Ama dalili nyingine ya kufa kwa kongosho ni kichefuchefu katika hali za namna hiyo. Sasa yote haya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, jipatie dawa yako inaitwa Pancreas, tutaenda kutibia kongosho yako ikae sawa. Na miongoni mwa dalili za maumivu ya kongosho ya muda mrefu ni kama zifuatavyo. Dalili za maumivu ya kongosho ya muda mrefu ni kama ifuatavyo. Kwa mfano tunasema Maumivu ya sehemu za juu ya tumbo, maanake sehemu kama hizi za juu ya tumbo utakuwa unapata maumivu makali katika hali za namna hiyo. Lakini maumivu ya tumbo ambayo huzidi maumivu yake wakati wa kula chakula. Maumivu ya tumbo ambayo mara nyingi hayo maumivu huwa yanazidi wakati mtu anapokula chakula. Ingawa na maumivu ya tumbo, lakini yale maumivu huwa yanazidi wakati anapokula nini? Anapokula chakula. Lakini dalili nyingine tunasema ni kupunguka uzito ghafla bila kukusudia. Yani unapunguka uzito ghafla bila kukusudia, kwa maana yani hujafanya diet ili uweze kupunguka uzito, lakini unajikuta unapunguka uzito bila makusudio yoyote, labda umefanya diet au umefanya mazoezi sana, katika hali za namna hiyo. Ama kitu kingine tunasema dalili nyingine ni kupata choo chenye mafuta mengi sana na chenye harufu kali. Hiyo inajulisha dalili tatizo la kongosho katika mwili wako. Ama kitu kingine tunasema ni kupata kuhara mafuta, yani ukihara unapata kuhara mafuta matupu, basi hiyo kongosho kwako imekuwa na maumivu ya makali ya muda mrefu ya kongosho. Kwa hiyo tunakualika pia karibu katika ofisi yetu ya Nyumba ya Tiba na Dua uipate dawa yetu inaitwa Binkrias Kongosho. Itaenda kutibia maradhi yote yanayokusumbua katika afya na mwili wako kwa uweza wake Allah Tabaraka wa Taala. Lakini sababu ya kuugua kongosho. Nini sababu ya mtu apate kuugua hilo kongosho? Tunasema huanza maumivu ya kongosho wakati enzyme za mmeng'enyo wa chakula unakuwa haupatikani katika kongosho, kitendo ambacho kitapelekea kuvuta kwa chembechembe za kongosho yako, na hapo tunasema, na hapo sasa tunasema ndipo patapotokea maumivu makali ya kongosho. Sambamba tunapokariri hayo ya maumivu ya kongosho, maumivu makali, kumbuka kuwa yawezekana kwa kongosho ikakutana na madhara ya hivyo. Tunasema hivyo pia kusababisha maumivu ya kongosho ya muda mrefu, pia utandu, kupata utandu au tishu yaweza kuizunguka kongosho, hivyo nayo kuweza kupunguza uwezo wa utendaji kazi wa kongosho. Panapotokea udhaifu katika kongosho yako, unaweza kupunguza utendaji kazi wake wa hiyo kongosho na kuleta matatizo mengine katika umeng'enyaji wa chakula na maradhi ya sukari. Miongoni mwa sababu zinazosababisha maumivu makali ya kongosho ni kama yafuatayo. Moja, mawe katika nyongo yanaweza kaleta maumivu makali katika kongosho. Lakini pia tatizo la matumizi ya tunasema matumizi ya unywaji wa vinywaji vyenye alcohol. Matumizi ya unywaji wa vinywaji vyenye alcohol inaweza kuleta shida katika kongosho. Lakini pia matumizi ya madawa makali makali yanaweza yakaleta shida katika kongosho yako. Lakini pia kuongezeka kwa kiwango kikubwa cha mafuta mabaya katika damu yanaweza kuleta shida katika kongosho yako. Lakini pia kuongezeka kwa kiwango kikubwa cha madini ya calcium katika damu ambayo pia yatasababisha maradhi ya goita yanaweza kuleta shida katika kongosho yako. Lakini pia kansa ya kongosho ni moja ya sababu ya kongosho yako. Lakini pia kupata upasuaji wa tumbo lako pia kunaweza kuleta shida katika kongosho lako. Lakini pia kuharibika kwa mfuko wa mayai hasa kwa wanawake pia inaweza kuwaletea shida katika kongosho yao. Lakini pia kupatwa na maradhi ambukizi pia inaweza kasababisha tatizo la kongosho yako. Lakini pia kupata maradhi mengine katika utumbo yanaweza kaleta tatizo katika kongosho yako. Lakini pia unene uliopita kiwango unaweza ukawa ni sababu ya tatizo la kongosho lako. Lakini pia kupata ajali mbaya katika mwili kunaweza kupelekea matatizo mazito katika kongosho yako.
Kwa yote kama haya tumeyazingatia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tukijua ya kwamba wewe yawezekana ndio hivi sasa unasumbuliwa na tatizo hilo, basi Shekh Hamisi Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake yaweza kukupatia dawa hii ya kongosho kwa kiwango cha dozi, na ukaweza kwenda kuitumia na ukaweza kuondosha madhara yote kama haya tuliyoweza kuyazungumza mwanzo mpaka mwisho katika hali za namna hiyo. Sasa basi mimi nasubiri tu oda yako. Wewe niambie uko wapi, upo mji gani, upo mkoa gani, upo nchi gani, upo bara gani, basi tunaweza kukufikishia hupo ulipo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Inshallah mimi kwa siku hii ya leo nikuage kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikia hapo ulipo. Alamsik.